Swala la ukusanyaji wa silaha hili limetangazwa na mheshimiwa kwa makusudi, kwa sababu tunaamini silaha zipo. Zoezi lilifanyika miaka 3 iliyopita, lakini sasa hivi tunaamini silaha zingine zipo, kwa sababu watu wanaendelea kuwa na silaha na wengine wanaenda kumiliki, kununua silaha, anataka kumiliki, lakini process inakuwa ndefu. Lakini kuna wengine silaha ambazo zinaingia nchi yetu, sisi tukiamini si mkoa wa Ruvuma tuko pembezoni mwa nchi za Malawi na Msumbiji. Kuna wananchi wanaingiza silaha isivyo halali na wanaendelea kuzitumia kwenye masuala mengine ya uhalifu, kwa mfano uwindaji haramu. Uwindaji haramu bado upo unaendelea, lakini tunaamini hizo silaha zinazotumika hazimilikiwi kihalali. Ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameamua kutoa tangazo hili ili kuwafanyia urahisi wa wananchi, kwa sababu zipo wananchi walikuwa wanaogopa kuzisalimisha, lakini kwa kuwafanyia hivi wananchi wanaweza kuona wepesi kwamba nikipeleka sitachukuliwa hatua kwa kipindi hichi. Lakini ndio maana tumetolewa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo operation ikipita, kama wewe utakuwa umeendelea kukaa nayo bila utaratibu, sisi tutakukamata.